Yes, bana, tuko maeneo ya Kinondoni ambapo leo tunazindua duka jipya la Tunda, nafahamika kama Tunda Boutique, lakini pia tunamuona hapa Whozu ana drop kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi mpya kwa mara ya kwanza kwenye duka jipya la Tunda, au sio? Whozu anatoka akiwa na timu yake safi kabisa, akisalimiana na Nai official hapo, hai, hai kubwa, hagi kubwa, akisalimiana na baadhi ya washikaji ambao pia wamekuja kumsupport leo Tunda. Wakati huo tukijiandaa tukimsubiria Tunda aweze kufika katika eneo hili, tuone jinsi gani ambavyo ataweza kuzindua. Lakini pia kuna mastaa wengi sana wameweza kujitokeza. Pia tunamuona Recho Kizunguzungu amedondoka kwa ajili ya kuja kumsupport mdogo wake, lakini pia tumemuona Linda Sanga yuko hapa kumsupport mdogo wake Tunda. Yes, tuna mastaa wengi tofauti tofauti. Tunaye Fred Vunjabei ambaye pia ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa Tanzania, amekuja kumsupport kama mdogo wake. Lakini pia tunamuona Mwijaku akipiga story pale na David Sportswear, wakipiga story na David Sportswear. Watu wengi sana wamekuja kushow love kwa siku ya leo. Tupo maeneo ya Kinondoni, kama tulivyokuahidi mwanzo kwamba Tunda sasa hivi anawasili kama unavyomuona kwenye gari, anafika hapa maeneo ya Kinondoni ambapo kuna duka lake jipya. Of course inaitwa Tunda Boutique. Boutique kwa mara ya kwanza anazindua hili duka.
Huyu ndio binti pekee aliyofanikiwa kufanya hili jambo. Tupeane nafasi hapa kabla hajashuka. Naomba hapa tupeane, ngoja DJ, ngoja ngoja. Bausa, hapa naomba tupate nafasi. Nafasi ya mlimbwende kupita hapa, na naomba mkishaweka nafasi jamani tusione wivu.
Mwijaku anaweka utaratibu mzuri kabisa kwa ajili ya kumshusha mlimbwende wetu dada yetu Tunda akiweza kushuka hapa.
Utepe hapa. Naomba wale watu wawepo hapa. Uwepo hapa, Whozu uwepo hapa. Na watu wote mlokaa naomba muinuke. Lina na wenzio, njooni mshuhudie mafanikio ya binti mwenzenu.
Najua watu wengi sana wamekuja kumsapoti Tunda na watu ambao pia wamekuja kushuhudia tukio zima ambalo linaendelea hapa kwenye duka lake jipya kabisa kwa mara ya kwanza.
Simameni. Recho, naomba tusimame. Wa mbele hapo waandishi wa habari, mnaweza mkanil kidogo. Nimeongea kizungu ili watoto wa nyuma nao waone mafanikio haya.
MC wetu anaweka utaratibu vizuri sana. MC Mwijaku leo kama unavyosikia anaweka utaratibu vizuri sana, au sio?
Waandishi wa habari hapa mna nini? Aliyekaa ni mchawi. Aliyekaa.
Anaitwa
Ngoja, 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 ngoja. Whozu njoo mpokee mama.
Chacha, mwanasema Chacha Aristote mtu akitaka.
Whozu njoo mpokee mama. Tukio la muhimu hapa. Whozu mpokee mama. Whozu mpokee mama.
Tunda kama Tunda Aristote mtu akitaka.
Naomba picha, naomba picha. Njoo. Nimesema katikati sitaki mtu, waandishi sitaki mtu. Simama. Tunda, naomba uvite hatua chache. Vuta hatua chache. Hapo hapo, hapo hapo. Whozu, Bausa ungerudi nyuma hapo, Whozu akae hapo. Whozu kaa hapa. Whozu kaa hapa. Naomba tuhesabu kwa pamoja, mabibi na mabwana, usiku wa leo binti mdogo hajafikisha miaka 20 ameenda. DJ, una nini wewe? Binti mdogo anakwenda kuandika historia mpya maisha yake. Tuhesabu kwa pamoja mpaka tatu kabisa.
DJ anaona wivu, Mwijaku anaongea. Tunda kawakomesha leo Aristote.
Moja, twendeni. Moja,
2,
mbili, tatu.
3, 3 Mwijaku.
Kata utepe mama.
Kata utepe.
Makofi. Too much money. Too much money.
Komesha Tunda. Tunda kawakomesha leo.
Naomba ingia ndani.
Kimya kingi kina kishindo.
Watu ingia ndani.
Wow, wow.
Too much money. Too much money. Too much money. Ingieni, ingieni wote ni mwarusi.
Fred Vunjabei. Aristote. Too much money.
Too much money.
Nikisema too much money manake dola zimekaa kama shilingi.
Anafungua champagne pale.
Anafungua sio champagne, ni champagne.
Champagne.
Aristote. Anafungua na tajiri.
Wako wawili, wako wawili.
Anafungua na mwenye dola zake mjini Aristote.
Na huku, na huku, na huku, kwa
Na baba watoto yake mtarajiwa. Yozo, fanya kutabasamu. Hili jambo ni jambo kubwa sana Yozo. Fanya kutabasamu Aristote. Umri mdogo, kilomita chache, miaka midogo Aristote. Watakuja lakini watachuja, Tunda yupo. Wakomeshe Tunda leo, umema kuwakomesha. Oh, na kama hotelini kimya kingi kina kishindo. Leo umewakomesha. Tingisha champagne.
Kamera ya Carrymastory TV leo imemnasa moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana mjini Dar es Salaam, namzungumzia David Sportswear. By the way, pia ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa ni support vizuri sana vijana wenzao na wale washauri wazuri sana kwenye upande wa biashara. Dave, inakuwaje mzee? Kwa mara ya kwanza leo.
Eh bwana, leo najua, niambie mzee, fresh kabisa.
Bana, unajisikiaje kwanza? Najua vitu hivi sio vya kwako kabisa.
Eh bwana, nimejisikia poa kuwa invited kufika hapa.
Hapa unajua biashara haiwezi kwenda bila support, au sio? Yaani Tunda hawezi kwenda bila support. Kwa hapo tumefika kumsupport na tunatumaini atafika mbali kwa sababu yeye pia ni mgeni katika biashara, au sio? Kwa hiyo sisi hatutampa tu support ya kuja hapa, support kubwa tutakayompa hata kumwelekeza jinsi ya kufanya biashara, technique za kufanya biashara mpaka atafika pale ambapo yeye anatamani kufika. Yeah, na atafika.
Sawa. Anyway, wewe David ni mmoja kati ya vijana ambao pia unafanya biashara wazuri sana, unaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii na umekuwa unafanya kazi na baadhi ya mastaa na tunakuona kwa asilimia kubwa. For the first time pia Tunda amekugusa, amekwambia bana na kuinvite kwenye shughuli yangu. Na kitu gani cha kwanza ambacho pia uliclick kichwani kutoka kwa Tunda?
Bwana, Tunda alinivutia waya, akaniambia Devi, nahitaji uwepo. Nilijisikia poa, nikaona ametambua mchango wangu katika business yake anataka ifanye, au sio? Ya siku sita, kwa sababu pia hapo mwanzo aliona mimi nafanya biashara, pia huwa tunafanya naye biashara toka muda mrefu. Lakini yeye huwa anakuja kama kutusupport sisi. Yeye bado hatujamsupport, au sio? Kwa hiyo alikaa chini akaniambia, Duli, nataka nifungue duka fulani, duka fulani, unaweza kanipa support hivi na hivi. Nikasema poa, kuna baadhi ya vitu nikamwelekeza vingi mpaka akafika hapa. Ni jambo jema. Na alivyotuvutia waya sikuchelewa kufika hapa. Nikasema lazima niwe pata kama na mambo kiasi gani.
Tofauti na Tunda, kuna mastaa ambao unafanya nao biashara ama unafanya nao kazi, na ni mastaa wa aina gani? Wa mastaa hao wa kike na wa kiume au?
Ni wote wa kike wa kiume, kwa sababu mimi nafanya biashara ya kuuza viatu vya kiume vya kike. Kwa wote napiga nao kazi. Yaani wote wakinivutia, David tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani, tunafanya. Yeah.
I hope wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, challenges ni nyingi sana ambazo unakutana nazo. Kitu gani ambacho kime maintain leo David Sportswear amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa? Kitu gani ambacho pia kimekufanya umaintain kwenye biashara yako?
Bwana, kwanza mimi namsema mmoja anakuambia more money needed. MMN, au sio? Yaani ukikumbuka kwamba ni more money needed, inabidi utafute, uumize kichwa kila siku. Utafika pale unapotaka. Muombe sana Mungu, toa fungu la 10. Utafika.
Okay, David ni mtu ambaye pia sio mtu fulani wa front sana. Tunaona pia kina Fred Vunja Bei wanaonekana kwa asilimia kubwa, lakini pia ni mtu ambaye pia sio mtu wa kwenda front. Kwa nini?
Ya, hapana, kwa sababu mimi pia sio mtu wa matukio mengi. Ya. Sio kusema labda Fred ana matukio mengi. Mimi wanamuita Difre. Ni mwanangu kwa sababu mtaa mmoja Fred. Ya, ameweza kutuonyesha baadhi ya njia. Yeye anavyoonyesha njia, nafeel kumbe na mimi naweza kafanya hivyo kafika hapo, kafanya hivi hapo. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tumetulia tu, sio kama tulikuwa tufanye biashara. Tumefanya sana biashara kwa nyuma, lakini tulikuwa tu ile tunafanya kama kufanya. Lakini sasa hivi unavyoshirikisha ma celebrate wengi, yeah, pia wanakusogeza. Kwa wenyewe wanatambua mchango wetu na sisi tunatambua mchango wao katika biashara. Yeah, mpaka tuko hapa.
Sound good, sound good. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo pia maybe unatamani kuona vijana wenzako wanafanya biashara na unatamani kuona vijana wenzako wana grow up, wanafika kwenye hatua ambayo pia wewe ulipo. Ushauri wako kwa kijana yoyote ambaye pia yupo kwenye career ya muziki lakini pia same time anatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa kama David Sportswear?
Bwana, ushauri na ushauri, wasiingie tu kwenye biashara bila kufanya research. Huwezi kuingia kwenye biashara. Mtu mwingine anaweza akatamani, bwana, labda kwenye muziki sipige hela, natamani kufanya biashara, au sio? Anaingia tu kwenye biashara ghafla. Unapoingia kwenye biashara lazima ukae kwanza na baadhi ya wafanyabiashara watakuelekeza. Lazima utulie, uangalie kuna mfumo gani utauweka ili ukufikishe unapotaka kufika. Umeona? Kwa hiyo tunawashauri kama watu wanataka waache hivyo waje huko katika biashara, ni vyema wakatutafuta, tutakaa nao, tutaelekeza, maana biashara inataka vitu fulani. Ina step zake nyingi sana biashara. Kuna step 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ukishamuelekeza mtu anajua ataanza hivi. Sio labda kama alivyofanya Tunda. Umeona? Tunda alifanya sio amekurupuka, au sio? Tunda alituita akatuambia bwana nataka tufanye kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo tukamwelekeza baada ya step mpaka hapa tu watu wanashangaa amefanya kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa bana, pamoja sana mzee wangu.
Bwana, thank you much.
Bana, same time lakini pia tuna G Modo, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana since day one, au sio? Long time. Na inakuwaje mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Uko poa eh?
Fresh kabisa.
Okay, wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao pia umekuwa invited leo kwenye shughuli ya Tunda leo hapa Kinondoni. Kitu gani ambacho pia ulikifikiria kwa Tunda siku ambayo pia amekupigia simu akwambia bana G Modo, leo natamani pia uwepo kwenye shughuli yangu?
Ya, mimi nilivutiwa sana na Tunda kwa sababu alikuwa anaomba ushauri pia, kitu cha kwanza. Alinipigia simu akaniambia, bwana G, na issue yangu nataka kuifanya. Nikamwambia issue gani?
Bana, kuna project naifanya ya duka na nini na nini, lakini kimya kimya, usimwambie mtu. Nikamwambia jambo la maana hilo, jambo la heri, kwa sababu sikutegemea, kwa sababu Tunda namjua obvious yani.
Au kutegemea kwa nini?
Kila siku tunalia naye Tunda bwana, fanya biashara nini na nini, brand inapotea. Ushaelewa eh? Hadi Vunja mwenyewe anamwambia muda mwingi sana tutakusupport, lete proposal. Yeye akawa analala mara nyingi. Basi ndio hivyo katu surprise. Yeah, katu surprise.
Sawa.
Mimi nimefurahi kwa kweli.
Wewe ni mfanyabiashara wa muda mrefu sana, kama nilivyokuwa napiga story na David Sportswear hapo muda sio mrefu, na najua kuna vijana wengi ambao pia wanatamani sana kufanya biashara. Wewe ni mmoja kati ya washikaji ambao pia ume maintain sana kuwepo kwenye biashara. Kipindi hicho mimi nasikia na kusikia niko mkoa na bado umesimama kwenye biashara hii. Kitu gani ambacho pia kimemfanya Jimodo leo asimame na biashara yake iendelee kushamiri kila kukicha?
Ni ku maintain tu, ku maintain, kutunza hela. Unajua vijana wanatumia mpaka hela ya mtaji. Kwa hiyo unahifadhi, unafanya mambo mengine, ndio maana unakuta mimi ruti nyingi sana. Wakifungua na sepa, wakifungua na sepa narudi, na biashara zinaenda. Nashukuru Mungu napata riziki. Yeah, sure.
Iliishawahi kukutokea umeanguka kwenye biashara yako ukakata tamaa, bana da bana, hii biashara nguo kama inataka kunikatia tamaa, mimi nifanye biashara nyingine?
Kwenye biashara ups and down kawaida, kawaida yani. Yeah, sometimes unashuka, sometimes unapanda, hivyo hivyo. Unapambana navyo tu.
Haina noma Jimodo.
Changamoto.
Au sio mzee wangu?
Yeah, sure.
Pamoja sana Jimodo.
Haina pamoja.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.